Mambo vipi? Hii ni Taarifa.com. Tuko hapa kwenye birthday party ya moja ya CEO mkubwa kabisa wa catering Dodoma, namzungumzia Tekla almaarufu kama Mdendemi Catering. Tuko hapa kwenye moja ya hoteli kubwa kabisa na tunasherehekea miaka mingine mingi ya kutimiza mtoto wetu, lakini kubwa zaidi ni kwamba kikubwa ambacho kipo hapa ni kwamba tunasherehekea, amealika watu tofauti tofauti kutoka taasisi tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kwamba tumekuja pia kuzindua logo yake mpya ya Mdendemi Catering. Na sasa hivi pia moja kwa moja anakuja kuzungumza mgeni rasmi wa shughuli nzima ya leo ya kumpongeza mtoto wetu Tekla kwa kutimiza miaka kadhaa kwenye umri wake. Moja kwa moja anazungumza mgeni rasmi. Karibu.
Kwenye risala wamezungumzia changamoto za usafiri, ununuzi wa vifaa, wanafata mpaka Zanzibar kama nilivyokuwa namsikiliza manager hapa. Kwa sasa serikali nadhani inahimiza sana wajasiriamali wadogo wadogo. Nadhani mmemsikia waziri wetu wa fedha juzi alivyokuwa amekaa na wazabuni pale Jakaya Kikwete. Amesema asilimia kubwa sasa hivi nguvu kubwa wataziweka kwa wazabuni wa nchi yetu. Sasa kama nguvu kubwa imepelekwa kule, maana yake ni nini? Maana yake anahamasisha sana sisi wajasiriamali wadogo wadogo tukafanye kazi kwa ajili ya kutetea nchi yetu na kupata mapato ya nchi yetu. Kwa kipekee mimi niwaombe na niwahakikishie kupitia meneja kwamba kwenye hilo la changamoto ya kodi basi tutaonana. Tuna rafiki zetu pale TRA watatusaidia kuongea nao ili waweze pia kukusaidia katika maeneo hayo. Lakini kwenye mapendekezo mlikuwa mna mapendekezo makubwa mawili. La kwanza kuwatafutia maeneo mbalimbali kwa ajili ya tenda zenu. Kwa kipekee mimi niwaombe pia tuliopo hapa. Naamini dada yangu hapa kipekee ametualika sisi sote akijua kwamba tutamsaidia kumtafutia maeneo mbalimbali ya kufanya kazi. Na unajua unapopata kazi basi naamini na yeye kampuni yake itazidi kukua na kuongezeka, na vijana leo waajiri, maana yake Watanzania wenzetu watazidi kupata kazi.
Naam, kama ambavyo pia nilikutaarifu hapo mwanzo kwamba tuko kwenye birthday party ya Mdendemi Catering, the CEO wa Mdendemi Catering. Na hapa pia moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mtoto mwenyewe ambaye leo hii anasherehekea miaka yake kadhaa ya kuwepo duniani, Mdendemi Catering. Karibu.
Kwa jina naitwa Tekla Mdendemi, najishughulisha na kazi ya chakula. Kampuni yangu imesajiliwa kwa jina la Mdendemi Catering.
Hali ya biashara unaionaje kwa sasa hivi ndani ya jiji la Dodoma, miaka miwili iliyopita na sasa hivi hali unaonaje?
Hali ya biashara ni nzuri, japo ina changamoto ya ushindani, lakini hatukati tamaa. Kila mtu anazidi kuongeza ubunifu katika sekta yake. Ndio.
Na mchango gani ambao mnaupata sana sana kutoka kwa serikali?
Kwa kweli mchango tunaopata kutoka serikalini ni mkubwa. Nikianza kumpongeza mbunge wetu Anthony Mavunde, hivi juzi majuzi juzi hapa alituita mama ntilie wote tulioko hapa jijini, tulipewa zawadi ya majiko ya gesi. Napenda kumpongeza ndugu Anthony Mavunde. Pia mchango mwingine tunaopata kutoka serikalini, wanatusaidia sana kwa kutupatia tenda za kurisha katika vikao vyao maofisini. Wanatusaidia sana. Ndio.
Unaionaje serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Serikali ya Rais Samia Suluhu iko vizuri. Hata bei za vyakula tulivyokuwa tunafanya na utawala mwingine ni tofauti kidogo. Mama ameregeza kasahani, kabei kake kamekaa vizuri. Kwa tunampongeza mama, ni mama. Anauma na kupuliza. Kuna vitu vimeongezeka. Ndio.
Wanasema kila kwenye mafanikio pia panakuwa na changamoto. Labda toka umeanza kazi yako ya catering kuna magumu gani ambayo umeyapitia?
Magumu ni ya kawaida, labda kama kucheleweshewa malipo. Ukihudumia kwa sisi wenye mitaji midogo, malipo ya serikalini kidogo yanachelewa. Changamoto naweza nikasema ni hiyo. Na magumu mengine siwezi kusema ni magumu, ni magumu lakini ni katika mafanikio. Labda ukabahatika kuhudumia nje ya wilaya na una upungufu labda wa vyombo vya usafiri, ni changamoto za kawaida, lakini ni changamoto zenye mafanikio.
Tuzungumzie sasa leo ni birthday yako, na umekuwa mara nyingi ukifanya birthday party lazima kuwe kuna watu fulani pia wanaalikwa. Tuzungumzie leo siku yako ipoje na unatimiza miaka mingapi?
Kwa kweli siku yangu ya leo ni nzuri na siku kama hii huwa naifurahia.
Kila ninavyofanya siku yangu ya kuzaliwa huwa naongeza connection, naongeza wigo wa kufahamiana na watu. Nikiangalia mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, nilikuwa sifahamiani na wanawake wenzangu. Kwa mfano, mmiliki wa hii hoteli ni mwanamke, nilikuwa sijui, nilikuwa sijafahamiana naye. Kwa hiyo ninavyofanya ili nani birthday yangu na adhimisho ya logo, napanua wigo wa kufahamiana na watu pia. Na wanakuwa ni mabalozi wa kunitangaza vyema katika vyumba vya fursa. Ndio.
Wanawake mko vizuri kwenye mapambano?
Kwa kweli saizi vita ipo. Mapambano yamepamba moto. Ndio.
Tutarajie nini sasa birthday ambayo inafuata sasa mwakani kama Mungu atatujalia uzima?
Kwa kweli nadhani birthday ya mwakani itakuwa ni ya tofauti kidogo. Kwa mwaka mzima nilikuwa nina ndoto ambayo haijakamilika kwa 100% ya birthday ya mwakani. Yani huwa inanipa chachu ya kupambana, yani nimejiwekea kwa utaratibu. Nitakapofikisha umri wangu wa kuzaliwa niwe nimefanya kitu fulani. Kwa hiyo yani inafika muda naongeza jitihada zaidi ili niweze kutimiza ndoto zangu, kwa sababu nimejiwekea malengo kila baada ya mwaka niwe nimefanya hatua fulani. Kwa hiyo mimi binafsi naona inanipa chachu ya kukazana.
Pia hizi party zinakuza pia biashara.
Binafsi naona inakuza kwa sababu wageni wa mwaka juzi sio wale wa mwaka jana, na wa mwaka jana sio wa mwaka huu. Kwa hiyo unazidi kupanua wigo wa kusambaa kwa jina lako. Ndio.
Wanawake wengi wamekuwa tegemezi, wanamtegemea baba anaporudi nyumbani anarudi na chochote. Mdendemi umeamua kutoka mbele na kupambana na kupata chochote kitu unarudisha nyumbani, na baba pia anachangia. Unawaambia nini wanawake wengine ambao wamekuwa hawana uthubutu kama ambao upo nao wewe?
Kwa kweli ni washauri tu kwa sasa wanawake wote tuwe tuna uthubutu. Uzuri saizi serikali yetu inatoa hata semina mbalimbali kutuhamasisha wamama kujianzishia vimradi vyetu bila kujali una mtaji mkubwa au mdogo. Unafanya biashara kutokana na mtaji wako. Kwa wamama wa saizi naona wana mwamko, kila mtu ana mwamko, na ninazidi kuhamasisha wamama wote wasiwe tegemezi, wapambane. Mfuko wa baba ni wa baba na wa mama ni wa mama. Tupambane, tusiwaachie peke yao wanachoka.
La mwisho la kumalizia sasa kwa wateja wako na Watanzania kwa ujumla.
Mwisho kabisa kwa wateja wangu na washukuru sana, waendelee kuniunga mkono Mdendemi Catering, waendelee kunitangaza vyema katika vyumba vya fursa Mdendemi Catering. Nawapenda sana.
Asante sana.
Asante.